Naitwa Zawadi Sakapala Ukondwa, ni mzaliwa wa Mtoni Kijichi, Dar es Salaam, Tanzania, lakini sasa hivi ni mkazi wa Maryland, Cooksville. Niko kwa Maryland kama miaka 25 na nimekuja hapa, ni mmoja vile vile mwanzilishi wa Sakapala Community Center. Mimi na mume wangu tumefungua hii. Nimekuja ujio huu wa sasa hivi, tulianzisha toka 2019. Ujio huu wa sasa hivi tumeweza kuwapata Wamarekani ambao wanataka kuja bara la Afrika ili kueneza ujuzi wao, na this time tumekuja na wanafunzi wa university zaidi ya 12 na university tofauti tofauti. Leo hii watatoa mafunzo kwa masomo ya science, watasoma mafunzo kwa ajili ya art, na vile vile wanataka mwendelezo wa kuwa na student exchange abroad, yani wanafunzi wa Kimarekani wao wanakuja huku kusoma kwa miezi kadhaa na wanafunzi wa hapa wanaenda Marekani kusoma kwa miezi kadhaa, na tutakuwa University of Dar es Salaam Jumatatu kuona uwezekano wa kufanya hivyo. Lakini hata hivyo hapa wamekuja kutoa ujuzi wao, na hii yote ni hamasisho kwa sababu ina serikali ya Tanzania na mimi mmoja kama diaspora, njia mojawapo wa kuweza kujitelea na to give back. Mimi ni Mzaramo, wanasema mcheza kwao hutunzwa na usisahau ulikotoka. Kwa hiyo ni moja ya kitu ambacho nilikuwa nataka kufanya kwa nilisoma hapa mpaka high school, ina maana kijiji na serikali na Tanzania iliweza kunifikisha mpaka elimu yangu na wazazi wangu. Kwa hiyo ni kama ni wakati ambao naweza nika give back by doing connections kama hizi za university na vitu tofauti. So nashukuru sana kwa wote ambao waliweza kutusapoti kwa njia moja au nyingine, na nawakaribisha sana kwa hapa Sakapala Community Center. Tunatoa mafunzo ya ushonaji ambao tumesajiliwa na VETA, na vile vile tuna daycare, tunatoa after school program, na vile vile masomo yetu haya ya ushonaji tunayafanya online kwa sababu tumegundua sana mafunzo yote yanaelezewa kwa Kiingereza na Kiswahili ni lugha ambayo saizi inakuwa. Kwa hiyo tukua ukisearch labda kutengeneza shati ukuti kwa Kiswahili. Kwa hiyo kama Sakapala Community Center tunatoa videos za ufundi wa ushonaji kwa online. So you go to our Sakapala TV kupata mafunzo hayo. Na tunashukuru sana kwa wadau wa diaspora na familia kwa kuweza kuniwezesha na kufika hapa siku ya leo. Ningependa kutoa shukrani especially kipindi cha uongozi kutoka kwa mama aliyopewa, kwa sababu mara nyingi waga watu wanasikia nchi za Kiafrika yani ugomvi, lakini kwa Tanzania kwanza tumeonyesha mfano mzuri, so yani kwa duniani kote kwa kuweza na transition mama yetu amekwepo na peaceful, na ni vizuri, unajua mama ni mama. Na wanasema ukimfundisha mama yani kama umefundisha jamii. Kwa kuongozwa na mama na mama tutajifunza mengi, na kwa mimi, kwa wanawake, especially kwa wanawake, inaonyesha kwamba hata kama mtoto leo akizaliwa, wanajua wakiangalia kwenye TV, wanaona TV, wakisikia kwenye news kuna mama. Kwa hiyo hata na watoto wanasema unajua nini, na mimi siku moja naweza nikawa rais. Kwa hiyo hicho tayari, kwa sababu inatakiwa kwa uone ili uweze kupra. Kwa hiyo tunashukuru kwa ile na tuna mwendelezo huo, na vile vile tutaweza kuonana na kama leo kuna wamama hapa ambao watakuwa wanajifundisha mambo ya entrepreneur na jinsi ya batiki, kutengeneza batiki. So tena ni vizuri, yani ngoja niwapeni kichekesho. Wakati tunafanya hii safari imeendelea toka mwaka jana. Kwanza mwaka unajua corona, kwa hiyo ikabidi tusimamishe. Kwa hiyo baada ya corona imeisha ndio tukaendelea. Lakini sasa hawa walikuwa wanafanya wakienda kwenye internet, unajua mama alifanya Royal Tour movie. Unajua ibidi tu kwenye group ili tuwaelezea, ingawa wamekuja hapa tumeelezea culture ya Tanzania, vitu gani ambavyo unatakiwa kufanya, dictionary. Kwa hiyo wakawa wao wana vitu vingi kuhusu Tanzania kupita hata sisi. Kwa hiyo na watakuwa hapa kuanzia mpaka tarehe 18. Kwa hiyo watafanya service hapa kwa siku mbili. Wataenda mbuga za wanyama, wataenda Zanzibar na Then baadaye ndo wataondoka. Kwa hiyo watakuwa mpaka tarehe 18.
Wako ngapi?
Wako 12 na kuna watatu ambao wametoka University of Ghana. So uzuri zaidi hii organization siku zote walikuwa wanaenda tu West Africa, hawajai kufika East Africa. Kwa hiyo this is the first time they came to East Africa. Kwa hiyo wamekuja hapa na kuna wanafunzi ambao wengine wamesponsor watatu kutoka Ghana. Kwa hiyo na maprofesa wao wamekuja na maprofesa watatu. I think kwa Royal Tour ni kueneza, kwa sababu hata mimi kazi yangu ilikuwa hizi, kwa sababu badala kuelezea tuna Tanzanite, kuna safari Serengeti, tukaniwalika wakawatch. Kwa hiyo ni yani kama ndo timing ilikuwa timing kwenye kuielezea Tanzania. So imesaidia kwa hilo. Kwa hiyo huna haja kusema Tanzania. Kwa hiyo movie tayari imejielezea. Oops. Kwa hapa tu kuna wanafunzi ambao wana daycare na after school kama wanafunzi 65, na vile vile kuna wanafunzi ambao wanne wameshamaliza VETA kujifundisha kushona, na tuna zaidi ya wanafunzi 500 na ambao kwa kituo kimezungukwa na shule za msingi tatu na moja ya sekondari. Kwa hiyo tunachukua wanafunzi kutoka zile shule za msingi wanakuja hapa kufanya elimu ya vitendo ya science. Kwa mpaka sasa hivi wanafunzi kama 500 na wamejifunza masomo ya science ambao tunaanzia kuanzia darasa la even kindergarten mpaka miaka 16 ndio wanakuja kujinani.
Kituo kinatambulika kisheria.
Alafu
You so much. Asante. And so Zawadi and Dr. Clark have worked so hard to have our team here. And so we're looking forward to serving at Sakapala today and tomorrow. And they have set up a lot for us to go visit University of Dar and other officials in Tanzania to try to expand this partnership. So we again would just like to thank the community here, all the moms that are here and the community watching us and supporting us, all the fathers, all the uncles, all the aunties, and definitely the children. And so we look forward to serving here and collaborating and making this a sustainable partnership.
Okay, wamesema watakuwa hapa kwa leo na kesho wakitoa huduma mbalimbali, lakini pia kukutana na watu mbalimbali ili kuweza kukuza project hii ya 3GC kusaidia wanafunzi mbalimbali hapa Afrika. Wanapenda kuwashukuru sana kwa sababu watazidi kuwepo leo na kesho na kusaidiana katika mambo mbalimbali. Asante.
yeah, na vile vile amesema wataenda University of Dar es Salaam na kukutana na official, na nawashukuru wajomba, mashangazi, wadada, watoto wote wa hapa kwa kuja na kushirikiana na wamefurahi sana. Shukrani.
For me, a honor to be here and work with your children and be a part of the community and bring into the community some skills for your young people, because that's what you developed this organization, this community center for, to grow the community. And it's a beautiful thing to see, again, the mothers in the community coming in to support you and the children that are so willing to learn these new skills. So asante to you, Zawadi.
Okay, asante.
Woga ni rafiki kipenzi wa Zawadi Sakapala. Kama alivyoelezea kwamba tumesoma wote elimu ya sekondari na tumekuwa tunawasiliana siku zote tangu miaka hiyo ya 1900 na mpaka leo tuko pamoja. Mimi napenda kumpongeza sana rafiki yangu Zawadi kwa hiki kitu alichokifanya, kukumbuka nyumbani. Wengine wakiondoka huwa wanaondoka wanasahau, wao wanaendelea na mambo ya huko Ulaya waliko, lakini kukumbuka ulikotoka na kusaidia ndugu zako, jamii yako, kwa kweli Zawadi nakupongeza sana. Mungu akubariki na Mungu akuzidishie kwa kila unachokitoa. Pia napenda sana kumpongeza Zawadi kwa kuweza kutuunganisha na hawa ndugu zetu wa kutoka nafikiri mataifa mbalimbali wenye origin ya Afrika. Na kupongeza sana kwa sababu unaona huu ni mwanzo tu. Yaani what I imagine, hiki kitu kitakuwa ni kitu kikubwa sana ambacho kitasaidia jamii ya Watanzania. Kwa kweli Zawadi, hongera kwa hilo. Karibuni wageni, karibuni sana Tanzania, karibuni Kijichi.
Nao.
Ujio wao ni mkubwa zaidi kwa sababu lengo kubwa ni kusaidia jamii, especially Africa, hasa kwa masomo ya science. Ndio maana hata last session tulikuwa na kitu kinaitwa Science Camp ambayo tulikuwa tunafanya sisi Sakapala Community Center kwa kushirikiana na Project Inspires kwa ajili ya kuwa motivate watoto wapende masomo ya science. Why masomo ya science? Kwa sababu mtoto anaweza akataka kuwa medical doctors au physiotherapist au radiologist technicians, lakini lazima apate strong foundation. Na strong foundation unapata wapi? Lazima ufanye kwa vitendo, kwa sababu masomo ya science yako very complicated. Kwa hiyo tunajaribu kuwafanya watoto wapende science kwa sababu hata dunia sasa hivi inaendelezwa na masomo ya science.
Jina naitwa Lamberta Gaspar Ebuka, ni mwenyekiti wa serikali ya mtaa Mwanamtoti, na pia nimekuja kwa niaba ya serikali ya kata kwa ajili ya kumsapoti ndugu Sakapala kwa kitu alichokifanya ni kikubwa sana kwa kweli. Amefungua kama alivyosema kwamba watoto wenye mazingira magumu waweze kuja hapa kujifunza bure. Kwa kweli amefanya kitu kikubwa sana, kikubwa sana, yani tunashukuru kwa hilo, kwa sababu kweli kuna watoto ambao hawajiwezi, kuna watoto ambao hawana msaada na kuna watoto ambao hawana wazazi kabisa wa kuwahudumia kuhusu elimu. Kwa hilo amefanya jambo kubwa sana, hata sisi tunasapoti maendeleo yake aliyoyafanya ni makubwa. Asante.
For me, a honor to be here and work with your children and be a part of the community and bring into the community some skills for your young people, because that's what you developed this organization, this community center for, to grow the community. And it's a beautiful thing to see, again, the mothers in the community coming in to support you and the children that are so willing to learn these new skills. So asante to you, Zawadi.
Okay, asante.
Leta tofali, leta simenti, fundi kapunguza misumari, sio stress tena. Kupitia Hamidu City Park, miliki nyumba iliyokamilika katika hali ya ubora. Hamidu City Park ni mradi wa nyumba uliopo Kigamboni Mikwambe, wenye nyumba zaidi ya 2000 na nyumba zilizokamilika ni 130. Timiza ndoto yako kwa kumiliki nyumba ndani ya Hamidu City Park zilizozungukwa na huduma zote muhimu za kijamii kama nyumba za ibada, vituo vya usalama, fire stations and police stations, shopping malls, viwanja vya michezo na sehemu za kupumzikia. Malipo ya nyumba ndani ya Hamidu City Park yamerahisishwa. Mteja anaweza kulipa pesa taslim, malipo ya awamu au kupitia mkopo wa bank. Nyumba zote ni salama, kwani zimepatiwa bima ya First Assurance kwa usalama wa mali dhidi ya majanga ya moto au uharibifu wa mali. Diaspora pia wamepatiwa package maalum. Nyumba ziko Kigamboni Mikwambe jijini Dar es Salaam. Kwa maelezo zaidi tupigie kupitia 0659 500 100 na 0756 580 000.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.